Hi everyone, naitwa Amos Mazula. Karibu tena kwenye Amomusic Lab. We learn and grow together. Leo nitakuwa kwenye key ya G na nitakufundisha movement mbili za 2-5-1, lakini focus ya hizo movement mbili itakuwa pale kwenye 5 kwenda kwenye 1. Tukianza kabisa kwenye key ya G, G ni 1, A ni 2, B ni 3, C ni 4, D ni 5, E ni 6, F sharp ni 7, narudi kwenye moja ambayo ni G. Movement hizo bila kupoteza muda nitazipiga, alafu nitakuonyesha kwenye context zinakaaje, alafu nitazifanyia breakdown. Movement ya kwanza ni hii. Yeah. Kwa hiyo ni 2 5. Ya pili ni 2 5 1. 2 5 1. Hasa hapo kwenye 5 kwenda kwenye 1 ndio focus yangu. Tukiweka kwenye context itakuwa hivi, kwa mfano, Bwana Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama nyota ya kwanza hiyo, nyota nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo. You see? Kwa hiyo hizo ni movement mbili nilizokuwa nazizungumzia. Naanza kuzifanyia breakdown alafu just follow me. Hii ya kwanza nimeshika tu 2 kawaida, 2. Lengo ilikuwa ni kwenda kwenye 2 5 1. Sasa kwenye 2 nashika 2 kawaida kama unavyoiona, na kwa nimeshika 2 ambayo inakuwa ni A, E pamoja na G ambayo nilisema ni 2, alafu hapa nakuwa nimeshika 6 pamoja na 1. Alafu huku nakuwa nimeshika over 4. 2 kwenye 5, nikienda kwenye 5 nafanya hiki kitu hapa. Naanza kwa kushika 5 ambayo inakuwa hivi. Of course concept yake ni kama mtu anayekuwa anafanya hivi. Anakuwa anafanya 4 4 5 4 5 4 major 7, alafu 7 diminished, anarudi kwenye 1. Kwa hiyo ni kama mtu anayekuwa anafanya hapo ka movement ka 4 5 4 5 alafu 4 major 7 inversion hiyo ambayo itakuwa nafikiri ni third inversion, alafu anashika 7 diminished, anarudi kwenye 1. Kwa hiyo ndio resolution yake imetokea hapo. Kwa hiyo sasa hiyo ni foundational theory, yani imetokea wapi? Ndio imetokea hapo. Kwa hiyo nikiifanya nafanya hivi. Unaona? Nafanya naanzia kwenye E flat nakuja kwenye C, huku nakuwa nimeshika tayari E, alafu ninakwenda kwenye F sharp na D, alafu nashika G, C na E, ambayo hii inakuwa ni bado nimeihold E D huku, alafu nafanya huku nakuwa nimeshika tena A, huku nashika D na F sharp, alafu nakuja nashika B, C, E na G, namalizia na Huku nakuwa nimeshika F sharp pamoja na A, hapa nashika C, E flat, F sharp pamoja na A. Basi na resolve kwenye 1. Kwa hiyo nikiplay slowly naweza nikafanya hivi 2 5, jinsi wewe ulivyo mkuu. Hiyo ni movement ya kwanza. Movement ya pili na ni vile vile tunashika 2 kama nilivyokuelekeza. Kwenye 5 nafanya kikitu hapa. Na kimsingi hii movement nafikiri kama sijasahau ni movement ambayo alifanya Cory Henry. Alifanya hiki kitu. Inakuwa ni sorry. Yes. Kwa hiyo kwenye 5 nakuwa nafanya it's a diminished movement, ni imekuwa imetengenezwa kutokea kwenye diminished movements. Kwa hiyo nikiipiga yote kwa itakuwa hivi 2 5 1. Kwa hiyo itakuwa mfano kama ningekuwa kwenye context ya wimbo itakuwa jinsi wewe ulivyo mkuu. Kwa hiyo tukifanya breakdown itakuwa ni huku nakuwa nimeshika 2 kama ile nilikuwa nimeshika 5, kwenye 5 naanzia kwenye noti moja ya D na kuja nashika C sharp pamoja na C sharp na E flat, nashika C na E, alafu nakuja nashika B diminished. Hii ni B diminished. Huku nakuwa bado nimehold ile ile D. Kushoto naongeza G, nashika D na G, alafu huku nashika B flat, nashika C sharp, nashika E pamoja na G. Alafu kushoto napeleka kidole hiki kinaenda kwenye F sharp. Hii chord nilikuwa nimeishika hapa naihamisha hapa whole step, inaenda hapa inakuja kuwa hivi, ambayo inakuja kuwa huku ni kushoto nakuwa nimeshika D na F sharp, hapa nakuwa nimeshika C, E flat, F sharp pamoja na A, then na resolve kwenye 1. Kwa hiyo nikiifanya kwa ujumla itasikika hivi. Kwa hiyo nikiwa kwenye context ya wimbo labda kwa Calvary, kwa Calvary. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Nikiziweka zote mbili kwenye context ya wimbo, labda nifanye wimbo huo huo, tuchukulie kwenye hiyo chorus hapo, nafanya vamping ya hiyo chorus labda kwa Calvary, kwa Calvary, kwa Calvary. Unaweza kufanya vitu vingi sana. So naomba niishie hapo kwa leo.